Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mawaziri, all the other officials present here, good morning. Mheshimiwa Rais, utaniruhusu, nimeng'ang'ana sana na Kiswahili asubuhi, lakini kidogo inanichanganya. Utaniruhusu niseme Kiingereza ndio nieleweke vizuri. Your Excellency, on behalf of my delegation and on behalf of the people of Kenya, I want to thank you very, very sincerely for welcoming us to this great city of Dar es Salaam and to Tanzania.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya ujumbe wangu na kwa niaba ya wananchi wa Kenya, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kukaribisha hapa katika jiji la Dar es Salaam na hapa Tanzania.
I don't think it's necessary to translate. Kuna mtu haelewi Kiingereza hapa?
For the media.
Wananchi?
For the media.
Haya, nitarudia mimi, wewe wachana, nitarudia baadaye. Wewe utanichanganya zaidi wewe. Pole. So let me thank you, Your Excellency, for welcoming me to Tanzania, my very first visit as President of Kenya. We want to thank our brothers and sisters in Tanzania for working with us through prayer and through your support and goodwill as we went through our elections in Kenya. We know that you followed our elections, you prayed for us, and we are very proud as the people of Kenya that for the first time we had a credible, transparent, democratic election that was also the most peaceful in the history of Kenya. It would not have been possible were it not for the goodwill of the people of Kenya and the support and prayers of all our friends, including the great people of this country. So tunawashukuru sana kwa kutuombea, kwa kutujali na kwa goodwill yenu kama wananchi wa hapa Tanzania wakati wa uchaguzi wetu kule Kenya. Asanteni sana kwa kutufikiria na kutuombea ili tuwe na uchaguzi wa demokrasia na vile vile uchaguzi wa amani. Your Excellency, my mission here, apart from the fraternal relations between our two countries, is to confirm to you, Your Excellency, and to the people of Tanzania that the good foundation that was laid when you came into office and worked with my predecessor, President Uhuru Kenyatta, I have come to confirm that that foundation, I intend to build on it with you to take our countries to the next level. Because of the goodwill, Madam President, because of the goodwill you built between our two countries, as I said earlier, trade between our two countries has grown phenomenally. In 1 year, exports from Kenya to Tanzania grew from 31 billion shillings to 45 billion shillings. Trade of goods from Tanzania to Kenya grew from 27 billion shillings to 50 billion shillings. When you and President Kenyatta were working on these barriers that were barriers to trade, Many people thought it would benefit Kenya, but today it has benefited Tanzania more than Kenya. And we are very happy as the people of Kenya that the old feeling that Kenya was benefiting more than Tanzania from trade has now changed. And I think it's now clear to all of us that increase in trade benefits everybody. And I have come here to underwrite that that increase in trade is where we want to go. We want to increase our trade between our two countries from now 45, 50 billion Kenya shillings, a total of 90 billion Kenya shillings. We want to double that trade, and it is doable. We want to ask our officials, the ministers who are here and other technocrats, the remaining 14 or so barriers and identified, we should, by December this year, we should have concluded that process so that we can allow our people to trade in a better environment so that we can reap the benefits of trade across our borders between our business people, our entrepreneurs, and our investors. Your Excellency, I want to confirm that as soon as ministers in Kenya are cleared by our legislature, their first assignment will be to work with their Tanzanian counterparts so that we can eliminate the remaining barriers and the JCC can be held in December so that as we go for Christmas, before the end of this year, our business people can trade better and we can leverage on our comparative and competitive advantages between the two countries to do that which is good for the people of Tanzania and the people of Kenya. I am very confident, Your Excellency, President Samia Suluhu, that under your leadership, these two countries will grow by leaps and bounds. Vile nimesema ya kwamba biashara pale mbeleni, watu wengi waliona biashara kati ya Kenya na Tanzania inawafaidi wa Kenya kuliko vile inawafaidi wa Tanzania, lakini mambo yameshabadilika. Leo tunanunua vitu nyingi kutoka Tanzania kuliko vile Watanzania wanavyonunua kutoka Kenya, na ni kwa sababu ya ule ushirikiano ambao ulitusaidia kuinua biashara kati ya nchi zetu mbili na kuziondoa zile barriers ambazo zilikuwa zinazuia biashara ifanyike kati ya Kenya na Tanzania. Zile barriers ambazo zimebakia chache, Mheshimiwa Rais na mimi tumekubaliana ya kwamba mawaziri wakutane, wale officials wengine wakutane, tuyakamilishe, tuyaondoe, ndio hata ile biashara iweze kukua zaidi kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania na manufaa ya wananchi wa Kenya, tukiwa sote ni watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Niko na imani, Mheshimiwa Rais, ya kwamba chini ya uongozi wako, vile mlivyoanzisha na Rais Uhuru Kenyatta, mimi nitafuatilia ili tuhakikishe kwamba wafanyabiashara wetu, wakulima wetu, wale wanaofanya kazi viwandani waweze kupata manufaa ya ushirika na urafiki kati ya nchi zetu mbili, tukiwa ni wananchi wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Jambo la pili ni bomba la kuleta gas kutoka Mtwara kupitia hapa Dar es Salaam kwenda Mombasa na baadaye iende Nairobi. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais Na serikali zetu mbili kwamba wale wanaohusika, wale watu wa private sector, sasa tutaiharakisha. Tuko na suluhu ya mambo magumu, na mama amesema mimi naitwa Kipchirchir, mimi kumaanisha kuharakisha. Sasa tutakuwa na suluhu na kuharakisha, ndio haya mambo yote yaweze kufanyika. So we will now expedite the gas pipeline from Dar es Salaam to Mombasa and eventually to Nairobi, so that we can use the resources that we have in our region to lower energy tariffs, both for industry and for commercial purposes and domestic use in Kenya, as we use the resources we have in our region to improve the quality of life for our people and to also improve the competitiveness of our industries and our investors, so that we can be competitive as a region and be competitive as a country. And Your Excellency, I want to commit that the government of Kenya is going to make it possible for the investors involved in this project, because it is a public-private partnership project. We are going to ensure that whatever the government of Kenya needs to do will be done in a timely, efficient, and effective manner, so that in the shortest time possible we can access the gas resources that you have in your country to drive the industrialization in our country. I am very confident that as the ministers get down to work, they will provide a brief to you and me so that